Karibu katika episode ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 3, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Tulipokuwa tumekomea katika episode ya 3 ni mara baada ya kumshuhudia bidada Ella akiwa anamwambia bidada G kwamba wewe ulikataa kuingilia mambo ya watu wengine. Sasa kwa nini unaingilia wakati Mika anasema kuwa anapendwa na mtu mwingine? Unaingiliaje? Kwa nini hivyo? Kitendo cha Alex kushuhudia kwamba ex girlfriend wake eti anatongozwa mbele ya macho yake, hii kitu ikawa imwingii kabisa akilini, akawa amejitokeza mbele ya umati. Akamweleza Mika kwamba najuta kwa kila kitu ambacho nimeweza kukufanyia, naomba tuzungumze private tafadhali sana. Lakini Kaifa na mwenzake Yori walikuwa wamefurahi sana kuona kwamba bidada alikuwa akitabasamu pindi anapoweza kuiona hii scene ya upendo, wakabaki wanashangazwa na aka kabidada namna ambavyo kalivyo. Lakini bidada Mika akazungumza kwa Alex kwamba yuko tayari kuweza kumpatia nafasi ya pili. Ise ilikuwa ni bonge la scene. Kaka mtongozaji alikuwa ameandaa event hii nzima kutokea kule section A, alijisikia vibaya sana, ni kama alikuwa anawakutanisha hawa tena waliokuwa wameweza kuachana zamani. Hii kitu ilipenya mpaka ndani ya moyo wake. Na baada ya bidada Mika kukutana na Alex huko Chobingo, inaonekana kwamba bidada G alikuwa akiwachungulia pamoja na mwamba Kaifa. Alex na bidada Mika wakajikuta tu wameweza kupatana na mwisho wa siku akaanza kushikana mikono. Hii ilikuwa ni scene ya furaha sana. Lakini naye Kaifa akachukulia hii kama advantage, akaanza kumwambia bidada kuwa natamani siku moja hata upande wetu ije kutokea scene kama ile pale mbele. Lakini bidada G akatulia kama dakika mbili hivi, akawa haelewi nini aweze kujibu. Mwisho wa siku akawa ameondoka katika eneo lile. Lakini alikutana na maandishi mengi sana huko katika mitaa ya bafuni. Haya maandishi akampa idea fulani hivi na kuna kitu akataka kwenda kukifanya. Lakini kumbe bidada G alikuwa ameweza kurekodi matukio yote yaliyokuwa yakiendelea kule bafuni katika mabafu ya kike, na akaweza kumkabidhi David pamoja na Sea na kumwambia kwamba bidada Freya alikuwa akimsema sana Ella. Umeona hii video inaonyesha ushahidi mzima. Bidada G alipoweza kurudi nyumbani akamuonesha mwamba Iris kwamba umeona sasa Freya anachokifanya kwa bidada wako Ella eh? Ni mwamba Iris akagundua kwamba bidada anataka kumtumia yeye ili kuweza kulipa kisasi kwa bidada Freya. Akamwambia kwamba najua kwamba una mchezo fulani ambao unataka kunitumia mimi, lakini sitokubali katika jambo hilo. Bidada G baada ya kugundua kwamba mpango wake wa kuweza kumwadhibu Freya umefeli, basi moja kwa moja akawa anaelekea shuleni kesho yake. Lakini akakutana na jamaa mmoja hivi akiwa amekosea njia na kuanza kuuliza hivi njia ya kuelekea maeneo fulani hivi iko wapi? Bidada akawa amemwelekeza. Na wakati huu mwamba anayefahamika kama Yori akawa ametimba katika mitaa hiyo na kuanza kuuliza kwamba yule ni nani mwanaume aliyekuwa kwenye gari, alikuwa anakuambia nini? Bidada akasema kuwa alikuwa ananiulizia uelekeo wapi anakoelekea. Na bidada G alipokuwa amefika shuleni akakutana na Mika. Mika alikuwa amefurahi sana kwa kuweza kumsaidia mawazo na mwisho wa siku ameweza kurudiana na Alex. Lakini pia akawa amemkabidhi barua na kumwambia kwamba naomba hii barua ukampatie Alex tafadhali sana. Bidada G akampelekea mwamba Alex ile barua mbele za watu na moja kwa moja Alex akawa amefungua ile barua kwa ajili ya kuweza kusoma ni nini ambacho bidada Mika alikuwa ameweza kukiandika. Wanafunzi wote wakawa wanasubiria kilichoweza kuandikwa. Baadaye mwamba alionekana akipiga kelele sana akisema kwamba bidada amekubali kurudiana na mimi jamani. Mwisho wa siku akawa amemkumbatia mpaka bidada G. Lakini G akamwambia kuwa fanya haraka sana, nenda kwa bidada Mika mkayaongea kuyaongea, kwa sababu nafasi ya upendo inakuja mara moja tu. Alipoongea neno hili, basi moja kwa moja Yori alionekana kumtazama sana bidada G. Na baada ya vipindi vya darasani, huku wanaonekana katika mazoezi section A wakiwa kando kidogo ya section E. Na katika mazoezi haya bidada G alikuwa anaonekana kuwa ni mwenye spidi zaidi kuliko wanafunzi wengine wote pale darasani kwao. Lakini mwisho wa siku mwamba Keifa akawa amemsukuma bidada ili yeye aweze kushinda. Lakini naye bidada G akawa amelipa kisasi kwa kumsukuma Keifa mpaka chini. Kila mtu alipatwa na hofu sana kwa sababu Keifa ni mtu mwenye hasira za ghafla sana. Mwisho wa siku lakini kitu kilichowashangaza wengine ni kwamba Keifa alipoweza kuamka akaanza kumkimbiza bidada kwa kuchekacheka tu. Wakati huo wanakimbizana ilikuwa ni kama sini ya Kuch Kuch Hota Hai. Mwisho wa siku akaweza kumkamata bidada na kuanza kumzungusha hivi. Sasa bidada akashtukia kwamba mbona ni kama mazingira ya kimaaba haya. Hii kitu haikumfurahisha kabisa Iris. Akatimba katika mitaa hiyo na kutaka kumchukua bidada G, lakini moja kwa moja Keifa akawa anamng'ang'ania bidada G na kusema kwamba anatakiwa kubakia hapa kufanya mazoezi. Iris na mwamba Keifa wakazidi kung'ang'aniana bidada. Bidada anavutwa kushoto kulia, kushoto kulia, lakini mwisho wa siku bidada akawa amevutwa kwa Keifa na moja kwa moja Keifa akampiga kisi bidada mbele ya watu wote. Baadaye kidogo tunaonyeshwa mwamba Keifa akiwa yuko darasani ameshikilia barafu huku anajikandakanda kidogo upande mmoja hivi wa sura yake. Hii inaonyesha kwamba bidada G alikuwa amempiga bonge la mbata baada ya kugundua kwamba ameweza kukisiwa. Na kesho yake tena bidada G akiwa anaelekea shuleni akakutana na kapu fulani hivi ilikuwa ikikisi. Sasa hii kikamsababisha yeye kuanza kukumbuka namna gani ambavyo mwamba Keifa aliweza kumkisi siku ya jana. Akajikuta anatabasamu tu. Sasa ile namna alivyokuwa akitabasamu akaanza kuwaza kwamba ina maana mimi nimeanza kumpenda Keifa nini? Akaanza kujipiga kichwani kwamba ondoa mawazo yao, ondoa mawazo yao bana. Mwamba Sil alitimba katika mitaa hiyo na kumkuta bidada akiwa anajipiga kichwa. Akawa anamuuliza, hivi wewe uko sawa kweli? Akamshika joto lake la kichwa akagundua kwamba liko sawa. Bidada akasema kwamba anajisikia maumivu ya kichwa, kisha kama ameondoka na kuelekea bafuni. Lakini bidada mmoja anayefahamika kama Raki akawa ameingia katika maeneo haya ya mabafu, kisha akawa anamtazama bidada na kugundua kwamba ni kama vile ana homa. Akamwambia, je, umeweza kupata dawa? Bidada akasema hapana, wala sihitaji kupata dawa. Akaongezea kwa kusema kuwa hawezi kwenda kabisa hospitali kwa sababu ataambiwa apumzike, kitu ambacho kitamkwamisha kufanya mtihani wake.
Wa muhimu siku ya leo. Lakini bidada Laki akamwambia bidada G kwamba kamwe katika maisha yako usiingie katika ugomvi na bidada Freya, kwa sababu yule ukiingia katika njia yake hawezi kukuacha salama hata siku moja, na hata kile ambacho umeweza kumfanyia lazima atalipa kisasi juu yako. Akamwambia kuwa sio kwako peke yako, bali hata mimi amewahi kunifanyia mambo makubwa sana na kunisababishia yule mtu wangu ambaye anafahamika kama Sel kuweza kuhamia kule katika section A. Akaongezea kwamba Iris anajua kabisa kwamba Freya alikuwa amekosea, ila hakuweza kumwadhibu kwa sababu yule alikuwa ni mtu ambaye ana mahusiano naye asili sana kipindi fulani. Mpaka sasa hivi Freya na Iris hawa wana mahusiano, lakini hawataki kabisa Ella aweze kujua kwamba wana mahusiano hayo. Lakini bidada G ikabidi kumuuliza pia Raki kwamba na wewe ilikuwaje kwaje mpaka ukaachana na Sel ambaye akahamishiwa katika section A kule kwetu. Bidada Raki akasema kuwa ni kawaida ya Freya kumpenda mtu ambaye ameingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Yaani yeye alipogundua kwamba mimi napendana na Sel, basi moja kwa moja akaanza kumpenda Sel na yeye. Kuanzia hapo akaanza kunionea kwa kunipiga bila sababu zozote zile, lakini siku moja nikamwambia Sel juu ya yote yanayoendelea. Sel alipokwenda kumuonya bidada Freya kwamba asiniingilie kabisa, basi alienda kumripoti ofisini kwamba ameweza kumpiga na kumvunja, kwani bidada akaanza kuigiza kana kwamba ameweza kuumia. Ofisi ikagundua kwamba Sel ana utovu wa nidhamu, basi ikawa imemhamishia katika madarasa ya section A. Mpenzi wangu, bidada zaidi alijikuta anapata hasira. Mwisho wa siku akawa anaelekea darasani, lakini alipofika darasani hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Akafika kwenye kiti na kuweza kuketi. Alikwenda kuketi katikati ya mwamba Keifa pamoja na Yori. Basi katikati hapo alijikuta anashindwa kabisa hata kuweza kuvumilia. Mwalimu akawa anagawa mitihani tayari mtihani uweze kuanza, lakini bidada hakuweza kabisa kufanya mtihani huu. Dai muda wa kuondoka ulipoweza kufika, bidada akashtukia kwamba hajafanya mtihani. Dai hii kitu ikawa inamuumiza sana, wanafunzi wote wanamtazama tu wakati huo. Kesho yake matokeo ya testi yao waliokuwa wameweza kuifanya yalikuwa ni ya kushangaza sana. Bidada alikwenda kuyatazama akiwa na Keifa, akashangaa kuona kwamba eti amepata 97 ya matokeo ya jana. Ilikuwaje kwaje na alifanyaje mtihani wa jana? Kiufupi ni kwamba wanafunzi wa section A ni wasumbufu tu wa tabia, lakini kwenye akili ni kwamba wako vizuri sana baadhi yao. Dada alipokagua vizuri sana akagundua kwamba Keifa na Yori wote walikuwa wamepata matokeo yanayofanania sana na matokeo yake. Akagundua kwamba hawa walikuwa wameweza kumsaidia wakati ule amelala yeye. Akawa anashangaa sana wanafunzi ambao wanasoma section A ndio wameweza kuongoza matokeo ya shule nzima, hii imekaje kaje? Kesho yake tena bidada akatimba shuleni huko na kumkuta Sile amekaa peke yake, ikabidi kumfuata hapo. Mwamba Sile akasema kuwa anatamani sana kupata msosi, lakini ana vyakula ambavyo havijaweza kupikwa. Sasa bidada akamwambia kwamba ndakupikiaje ikiwa vitu vya kupikia havipo? Lakini moja kwa moja mwamba akamwambia ndani ya darasa letu bana kuna kila kitu cha kupikia humu ndani. Yaani kumbe wauni walikuwa wamejipanga kisawasawa bana, na majiko ya gesi humu ndani, vyombo kama vyote, na misosi ikaanza kupikwa hapa hapa darasani. Kweli hii ndio section A. Kama ingelikuwa ni bongo basi hata shamba la bangi lingepandwa kando kidogo ya darasa. Dada akaanza kukorofisha mambo, wanafunzi wote wakiwa wanashangaa kwamba vitu vilikuwa vikinukia sana hapa ndani. Lakini Keifa na Yori ndio akawa anaingia mida hiyo. Keifa akamwambia bidada kuwa mtu ambaye atakuja kuwa boyfriend wako basi ataenjoy sana kwa sababu unapika vizuri. Dada alipokuwa akiambiwa haya maneno mazuri akajikuta anamshangaa tu mwamba, na mwisho wa siku akajikuta anaunguliza mpaka vile vyakula alivyokuwa akivipika wakati huo. Dada akawaka sana kwa Keifa kwamba ameweza kusababisha ameweza kuunguliza vyakula. Basi mwamba Keifa akawa anatoka pale katika lile eneo, lakini Yori akafika pale na kuanza kumsaidia bidada. Mishale ya break ilipoweza kutimba, Sile alionekana akiwa amebeba begi fulani la kike kando kidogo ya maabara. Bidada G akamuuliza kuwa hilo begi la kike ni la nani, lakini mwamba akasema kwamba ni la msichana mmoja anayefahamika kama Melda. Aliomba nimshikie yeye kwa sababu anaelekea bafuni. Lakini kitu cha kuchekesha ni kwamba Melda alipokuwa anatokea bafuni akapita hapa na kugundua mwamba amelishika begi lake, akaanza kumwambia kuwa ni nani aliyekupa ruhusa ya kuweza kushika begi langu, akamnyang'anya na kuondoka zake. Na bidada Melda akaenda kumchukua nyampala mmoja darasani, kisha akamleta hapa kwa mwamba Asili na kusema kuwa huyu jamaa ameweza kuniibia pesa yangu katika begi. Ha, jamaa haelewi kabisa yani. Kaka nyampala haraka sana akaanza kuanzisha vurugu ili ajichukulie pointi kwa bidada. Lakini bidada G akasimamisha ugomvi ule na kusema kuwa wewe ndio ulikuwa umemwachia begi ili aweze kukutunzia wakati unaelekea bafuni. Lakini Melda akasema hapana, mimi sikumpa begi langu hata kidogo huyu. Mara dakika chache tu wanafunzi wengi wakaonekana kukusanyika katika eneo lile. Mwamba Asili alijitahidi kujitetea lakini hakuna aliyeweza kumwamini. Na ugomvi ulipokuwa umeweza kukolea, kuna mwamba mmoja hivi akajitolea na kuuliza kwamba umeibiwa kiasi gani? Basi bidada akawa ametaja kiasi alichokuwa ameibiwa. Basi huyu mwanafunzi akatoa ile pesa na kuweza kumkabidhi bidada. Kisha moja kwa moja akaanza kumtazama mwamba Asili na kuuliza kwamba lakini wewe Sili si ni mtoto wa kitajiri, unaanzaje tabia hiyo ya kuanza kuibaiba darasani? Kitu ambacho kikamkera sana bidada G na kuanza kumshambulia huyu mwanafunzi. Yori alipogundua kwamba bidada ataingia kwenye kosa la pili litakaloenda kupelekea yeye kufukuzwa shuleni, basi haraka sana kaka amekabeba kabidada G na kukaleta darasani. Lakini bado kabidada kalikuwa kabishi, kanataka kutoka nje kwenda kuliendeleza varangati, lakini mlango ukawa umefungwa. Kakarudi kwa hasira mpaka kwa mwamba Asili, kisha kakaanza kumuuliza kuwa hivi ni kweli wewe umeweza kuiba pesa katika ile begi? Lakini mwamba akasema hapana, nadhani wamenichezea mchezo tu. Namna darasa zima walipoweza kumtazama Asili anavyoweza kujitetea, basi wote wakawa wamemwamini na walijawa na huruma sana. Lakini huku nyumbani, baada ya bidada G kuweza kurudi, akawa anamuuliza Iris kwamba hivi ni kweli kabisa umekataa kumwadhibu bidada Freya kwa kile alichoweza kukifanya? Haya bana kaka. Basi kaka mtu akasema kuwa we focus na masomo tu, haya mengine hayakuhusu. Mwisho wa siku akawa ameweza kumkumbatia.
Hasa miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anashangaza sana ni mara baada ya bidada G kwenda kwa Keifa na kumwambia kuwa na azima kiasi fulani hivi cha pesa, kitu ambacho kikamshangaza sana Keifa na kuona kwamba kumbe bidada kanapenda pesa. Na bidada alipokuwa amechukua ile pesa moja kwa moja akaelekea kwa yule mwanaume ambaye alikuwa amemlipia jana mwamba Sil ile pesa, kisha akamtupia na kumwambia kuwa Sil hawezi kuwa mwizi hata siku moja. Lakini akaongea mbele ya watu wote kwamba yeye ndiye aliyekuwa ameiba pesa ile siku ya jana na ameamua kuirudisha. Lakini mwamba Ailis akasema kwamba najua kwamba mdogo wangu unafanya hayo yote ili kuweza kumlinda Sil katika kile ambacho umeweza kukifanya siku ya jana, lakini si sawa. Lakini wakati huo Freya alikuwa anarekodi tukio zima la bidada kusema kwamba ameweza kuiba ile pesa siku ya jana. Bidada Freya, na kwa sababu ana wafuasi wengi sana katika mtandao wake wa Facebook, basi akawa ameituma ile video ambayo inamuonesha bidada G akiwa anasema kuwa yeye ndo alikuwa ameweza kuiba ile pesa siku ya jana, kitu ambacho kikawa ni aibu sana. Bidada hajui chochote kile kwamba video yake imetapakaa katika mitandao ya kijamii. Kutane katika episode ya 5 ya recap yetu nzuri. Kumbuka kwamba unatakiwa kugusa alama ya kulike kadri unavyoweza. Kumbuka kwamba tamthilia hii siku ya leo tunaipeleka mpaka finali, lakini kabla ya yote hebu sikia hii.
Tangazo: PVP Media Max kupitia kitengo chake cha IT tunatoa huduma zifuatazo: tunarekodi na kurusha live ibada, sherehe, mikutano na semina kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye ubora wa kimataifa. Ukifanya kazi nasi utajionea utofauti mkubwa. Pia tunafungua akaunti za YouTube za kulipwa ndani ya muda wa siku 15. Tunafungua akaunti za makanisa, vikundi vya sanaa, watu binafsi na taasisi zote. Chaneli zote zinakuwa na vigezo na kusajiliwa kwa majina ya muhusika, BRELA pamoja na TRA. Pia tunatoa msaada kwa wanaohitaji kusajili chaneli zao katika mifumo rasmi ya TCRA. Na pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa YouTube na usimamizi kwa siku 30 tu. Ada ya kujiunga na grupu la mafunzo ni shilingi 50,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia email pvpmediacompany@gmail.com au kwa WhatsApp namba 0622113984. PVP Media tunasema YouTube ni ajira na bosi ni wewe mwenyewe.